Napenda kuchukua fursa hii kueleza kwa ufupi kuhusiana na sekta ya kilimo na namna inavyofanya kazi na makundi mbalimbali, hususan makundi ya vijana ambao kwa ujumla hili ndio kundi ambalo ndio nguvu ya taifa letu na katika swala zima la kuleta maendeleo. Kupitia mipango mbalimbali iliyopo wizarani, vijana wamezingatiwa katika kutekeleza mipango mbalimbali, ikiwepo programu yetu ya kuendeleza kilimo awamu ya pili, na zaidi tunao mkakati wa taifa wa vijana ambao umekusudia zaidi vijana hao kushiriki katika kilimo na kuwatengenezea vijana mazingira mazuri na mazingira wezeshi ambayo sasa yatawafanya kila kijana aweze kuvutiwa katika shughuli za kilimo. Hata hivyo, tunaandaa pia mkakati mpya wa awamu ya pili ambao sasa wao utaishia mwaka 2021 mwezi Juni, ambao nao lengo litakuwa ni hilo hilo kwamba tunataka sasa kumfanya kijana akione kilimo kwamba kilimo ni biashara. Kutokana na changamoto za masharti ya kibenki, vijana wengi wameshindwa kupata mikopo yenye masharti nafuu. Serikali imeziagiza taasisi hizo kutoa mikopo kwa riba isiyozidi 9% pamoja na kupunguza masharti mengine kama vile kutoa muda wa marejesho ya mkopo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hili tumekaa na wadau wa benki kutizama ambavyo sasa wanaweza nao kutengeneza mazingira nafuu ya kuwafanya sasa vijana waweze kupata mtaji wa kuweza kujikita katika masuala mbalimbali ya uzalishaji, lakini ikiwepo kilimo. Na kikwazo kikubwa walikuwa tukiongea na vijana wanatuambia tatizo lililopo ni namna ya kupata mitaji, namna ya kuanza, kwa sababu wengine wanatoka shule hana chochote anachokitegemea kwa maana ya mfukoni. Sasa akienda kwenye mabenki anakuta mabenki nayo na masharti yake, awe na kitu kisichohamishika. Kihamishika wapi wakati yeye mwenyewe bado anakula na kulala kwa babake? Sasa unaliona hapo unakuwa ni mazingira magumu. Na bado mwingine anayebahatika kupata mkopo unakuta riba inakuwa kubwa zaidi ya asilimia 18, 19. Sasa unakuta wakati mwingine haya mazingira yanawaogofya vijana wa kujikita. Na wakati mwingine ukienda mtaani kule unaweza ukakuta maandishi, nyumba hii inauzwa na benki. Sasa haya mazingira yote yanakuta sasa yanamtengea wakati mwingine kijana uoga kwamba hivi kumbe hata nikiwa na mali yangu ndogo nikijikita kwenye mikopo inaweza ikafika sehemu ikachukuliwa. Kwa hiyo tumeongea nao hawa wadau wa taasisi za kifedha tuone ambavyo sasa mtu atakaye kwenda kukopa kwa nia ya kuwekeza katika ujasiriamali na hasa katika kilimo, basi riba basi isizidi 10%, iwe 9% na kushuka. Na niseme hili Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaenda vizuri na siku ya siku sasa tunataka watu waweze kunufaika. Lakini pia swala lingine ambalo tumewaambia watu wa mabenki watizame na nafasi za kurejesha mkopo. Kuna mwingine ameamua kujikita katika kilimo pengine cha mparachichi, na nyote mnafahamu kwamba parachichi mpaka yaanze kutoa matunda ni takriban miaka 2.5 mpaka miaka 3. Sasa leo mimi nalima, nachukua mkopo benki, naanza kilimo cha parachichi, baada ya miezi miwili unaniambia nirejeshe. Marejesho sasa nayapata wapi? Wakati mimi bado labda pengine naendelea na mipango ya kupanua shamba langu. Kwa hiyo na yeye tumeona mazingira haya nayo yatizame kwamba ni vyema mtu aanze kwanza kupata matunda kwa maana ya mazao atakayokuwa anayazalisha, alafu pale sasa atakuwa amepata kuanza kupata faida, ndipo sasa tuanze kufikiria habari za kurejesha hiyo mikopo. Mazungumzo yanaenda vizuri, Mheshimiwa mgeni rasmi.